Kwenye stori za rodi, kwenye stori za rodi, stori za barabarani leo. Leo kidogo ni pazito, sio kidogo, kwa sababu nilikuwa na ombi moja kwa kiongozi wangu Mheshimiwa Madam President, mama wa taifa letu, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, ni muda mrefu kidogo au ni muda mrefu sana tangu tuanze kuomba kupata mikataba iliyo bora, kupata stahiki ambazo zinatutosheleza sisi madereva. Tumeomba, tumeandaa labda tuweke migomo, tufanye nini, ila tumeshindwa kwa sababu sasa tunaona bora tupige magoti kwako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaomba utusikilize kilio chetu madereva. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama madereva wa nchi hii au madereva wa Tanzania tumekuwa tukikandamizwa kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukikandamizwa tukiwa hatuna mikataba iliyo sahihi, posho za safari hazikidhi mahitaji yetu, mishahara hakuna, na kingine amekuja kuwa na sintofahamu kati ya matajiri na sisi waajiriwa, kutofautiana sana. Matajiri kutuona sisi ni maadui zao na sisi madereva kuona matajiri ni maadui zetu, kitu ambacho si sahihi na si kweli. Kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi, tulikuwa tunaomba mama utoe ahadi moja, utuahidi jambo zuri sisi madereva, utuahidi hata japo kama hutatimiza, ila utupe neno la faraja ambalo tunaamini kabisa kwamba kidogo litatupa ahueni. Hii tasnia ya udereva ni ngumu sana mheshimiwa, hii kazi ni ngumu kwa wale ambao wanafanyia hii kazi kama starehe. Kuna sisi ambao ni wazazi ambao tunalea, tunasomesha, tunahitaji maisha ya baadaye baada ya hii. Kwa hiyo inatuia vigumu sana kuonekana madereva wote ni wauni. Madereva wote sio wauni, ila kuna baadhi ambao wanaifanya tasnia inaonekana ni ya wauni. Hata kwenye viongozi wako ambao mko nao huko kwenye ngazi zenu za juu, kuna wanaokubalika na ambao hawakubaliki. Kwa hiyo tusije tukachukua jamii yote ikaonekana ni mbaya, kumbe kuna jamii baadhi ambao ni watu wabaya. Kwa hiyo tunaomba utufanyie jambo kuhusiana na hii tasnia yetu ya udereva. Hizi ni salamu zangu mimi kwako Mheshimiwa Rais. Naomba zikufikie na naomba klipu hii isambae ifike kwa ajili ya wewe kuisikiliza na kutoa neno japo hata kama sio la faraja sana, ila liweze kutufariji tu. Ni mimi Ramadhani Msangi, stori za barabarani. Leo niko na Madam President, mama yetu Samia Suluhu Hassan.